Bwana Yesu asifiwe. Kwako wewe Apostle ambaye ndiye baba wa nyumba hii na baba wa kazi kubwa na mingi, pamoja na mama yetu mke wako, wachungaji ambao wanafanya kazi chini ya mzee, together with my teacher Reverend Murwa from, we always know him from Mana Bible College. So wachungaji wote ambao wako hapa, viongozi wa kanisa hili na wale ambao wamekuja katika mkutano huu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama hiyo sauti haitakuwa zaidi ya hapo itakuwa sawa sana, kwa sababu kama vile mzee amesema, mimi ni mtu wa kinywa kikubwa. Sauti yangu ni sauti ya kiinjilisti wakati mwingine, kwa hivyo nina sauti ya kutosha, ikiwekwa sana itasumbua. Nataka nichukue fursa hii ni shukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi. Jambo la kwanza, nafasi ya kualikwa ili niweze kuja na niweze kubarikiwa pamoja nanyi. You know, I always have my expectations even as we come together in this mountain. Na niko na salamu za mke wangu ambaye angekuja nami, lakini ako na changamoto kiasi za kiafya. She's healing from an operation, lakini alinituma na salamu, anawaombea hata bila kuwajua. So I believe right now she's praying for us and for this conference. I don't have to repeat my names because I can even see they are up there. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kerugoea. I have been overseeing a big chunk of work in the Kirinyaga County previously for 16 years, and I felt the need to let others lead as well. So the work that I was leading then, tukaipasua mara pili, tukapeana moja kwa kijana mmoja na ingine kwa mwingine, and I chose to be a cathedral. Later on, I was upgraded to a branch status. Nashukuru Mungu kwa sababu whatever I'm about to share, the foundations of this word of God and for my ministry, Mr. Murwa has a great part of it. Nilikutana na Reverend Murwa wakati nikiwa student pale 98, 99, and I graduated the year 2000, and we became buddies, we became friends na Mr. Murwa, and he has a lot of, I look at him as a treasure. Mimi ninamwangalia kama hazina kubwa, hazina kubwa ya neno la Bwana. So I am humbled that I will be serving in his presence. Nimenyenyekea sana. And number two, I am excited on the other side that I have an opportunity kutumika mbele ya mwalimu wangu. So after this, I'm expecting to be put in an office somewhere. There are so many offices in this church. That is the best part of it. Na niambie, homiletically ulikuwa sawa ama haukuwa sawa. Hermeneutically ulianguka zote, eh? Ama ulipita mbili. You know, when you have your teacher and you are supposed to deliver before them, it makes you feel good about it. Bishop Apostle ni wale wazee na mababa wa kuheshimika. Nimemjua kwa muda wangu wote.
Ambao nimekuwa katika huduma. I just came the other day. I'm only 33 years in the ministry and I found Bishop Waihenya there. Apostle nimemkuta hapo. Hawa ndio mababa wetu. Wakisema nyamaza, unanyamaza, huongezei neno. Wakisema simama, unasimama bila kuuliza kwa sababu gani. Akisema ruka, tunaruka, alafu baadaye tunauliza tulikuwa turuke mpaka wapi? Hawa ni wale wazazi wetu ambao you cannot even dare to argue with them. And therefore, as I share the same pulpit with him, it is actually an honor. I feel so privileged. Mimi ninajisikia ya kwamba nimeheshimika sana hata kuruhusiwa nisimame katika madhabahu anayetumika. In fact, I was thinking siniwekewe tu kangu pale, hii mafuta ni kubwa, siniwekewe tu kama madhabahu kangu pale, mimi nitumike, but having been allowed even to stand and share the same pulpit with this great man of God, it is quite an honor and a privilege. Now, we have maybe an hour or 45 minutes to share the first part of what I am about to share. Nilipopata mwaliko, unlike other places, unaambiwa mpaka maandiko utasoma gani. Last year, I was invited to go and preach in a church in the US. And I remember mchungaji huyu rafiki yangu akiniambia utasoma maandiko haya kutoka hapa mpaka hapa na utafundisha hivi. Nikajaribu kumwambia, unajua kuna neema unajisikia ni kama hauna. Yes, neno la Mungu unaweza kuhubiri kutoka kila sehemu ya Biblia, lakini unajisikia ni kama tu ungepewa ka freedom kidogo tu, kidogo tu, at least usikize roho, manake huenda ikawa mpango wa mwanadamu ni huu, lakini naye mpango wa Mungu ni tofauti. And I remember asking him even a week to, nikamuuliza, hakuna kitu kingine unajisikia na naweza kunenea kanisa lako isipokuwa Kanama? Akasema hapana, ukijaribu kuondoa hiyo you jeopardize the programs of our church, the program of our church as far as the teaching order is concerned. Na akaniambia, I am even making it easier for you. Sasa nikasema, Bwana, yes, it seems to be easy, but on the other side najisikia ni kama Roho wa Bwana hasemi hivyo, hataki niseme hivyo. So I thank God for the Dr. Mwangi and the team, because we've been actually talking to from I mean, communication has been between me and the apostle and Dr. Mwangi, ambao waliniweka huru ya kwamba nisikize Roho wa Bwana anataka kusema nini na kanisa. And after prayer, the Lord laid in my heart a burden to teach on Christian commitment. Christian commitment, that will be the subject that we'll be looking into. And I want to refer you to the Word of God from the book of Acts, chapter 20, and I want to read verse 22 all the way to verse number 24. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 22 mpaka 24. Sijui kama Kiswahili ni kwamba ni kujitoa kwa Mkristo. Christian commitment ni kujitoa ama ni Kiswahili sanifu? Mwalimu uko hapa. Ni kujitoa ama ni kujipeana kwa Mkristo? Kujipeana kwa Mkristo. Asante, asante. And now, verse 22 of the book of Acts. And now, compelled by the Spirit, I am on my way to Jerusalem, not knowing what will happen to me there, except that in town after town, the Holy Spirit assures me that imprisonment and suffering are awaiting for me. But I don't place any value on my life, if only I can finish my race and the ministry that I received from the Lord Jesus of testifying to the gospel of God's grace. I want us to get to the book of Nehemiah, chapter number 4, a single verse, verse number 6. Nehemiah mlango wa 4 na mstari wa 6. So we rebuilt the wall, completing it halfway up, because the people were committed to working.
That is from International Standard Version. I want to read the same from KJV, the King James Version, the same. So built with the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. So the ISA version speaks about the commitment, that people are so committed. And then in the King James, people had a mind to work. It's one and the same. It is only that the language is different. We want to lay the foundation of what I want to teach for now, and then so I will cover the introduction, and then baadaye kama tutakuwa na session nyingine, we will get into the deep part of it, mahali ambapo Bwana atatusaidia. Allow me to begin by saying this. Paulo ako katika safari yake ya tatu ya kimisheni. He is coming from Macedonia na amepita Troas, ama ya Troas. Amepita pale, amekaa siku 7, amefanyafanya huduma, amefufua jamaa mwenye alisinzia kwa kesha, akaanguka kwa dirisha, ghorofa ya 3, akafa. Alafu Paulo ameshuka, amemlalia, amemwombea, muujiza umefanyika pale na amepata uhai wake tena. And then he departs from that town and he is moving, but the destination will be Jerusalem. Anataka afike Yerusalemu, amebeba msaada ambaye amechangisha kutoka kwa kanisa la Macedonia kwa ajili ya hitaji lililokuweko katika Yerusalemu. Lakini kabla hajafika, anataka kusubiri kidogo ama kusitisha safari yake mahali tunaita Mileto. Na akiwa Mileto ametumana wazee wa kanisa la Efeso waweze kushuka pale ili aweze kukutana nao, manake hangetaka kurudi Efeso tena, manake wakati alikuwako mwanzo kulikuwa na furugu na ingesababisha maafa ama majeraha. And therefore the elders of the church where Paul had served for 3 years. Huyu mzee alitumika pale kama mchungaji kwa miaka 3. Wazee wameshuka ili apate neno na wao, neno ambalo ni la mwisho. In fact, he never met them again. Amekuja akutane na wao, awahimize, awatie moyo, alafu baadaye waachane, aelekee Yerusalemu. Na baadaye tunajua ya kwamba alishikwa na akaanza sasa safari ya kuelekezwa katika Rumi. It is the conversation that Paul had, part of the conversation that Paul had with these elders that I have picked to be the text of this session. He says to them, being and now compelled by the Spirit, I am on my way to Jerusalem. Nimehimizwa na Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu, na niko njiani naelekea Yerusalemu. Maandiko inasema ya kwamba siyajui ni mambo gani nitayapata mbele yangu. Siyajui hasa, siyajui kabisa mimi kama mwanadamu, ila mstari wa 23, sisomi Biblia, ni kutafsiri tu na akili zangu hapa, kutafsiri tu Kiswahili. Except that in town after town, katika kila mji ambao nimeenda, Roho Mtakatifu amenihimiza ya kwamba kifungo, mateso, kifungo na mateso sanisubiri. Mstari wa 22 wa 4, this is now the shocking part. Anasema, now that I know, ninajua ya kwamba kifungo kinanisubiri, ninajua ya kwamba mateso yananisubiri, ninajua ya kwamba maumivu yananisubiri. You know, sometimes as we do the ministry, tunatarajia mema, tunatarajia baraka, tunatarajia kuinuliwa, Tunatarajia, when I look at you, after serving you, I am assured kuna lunch hapa. Hiyo hata siombi, it is there. Eh? Kama nimetafuna mayai asubuhi, lazima kuwe kuna kitu ingine zaidi ya nini? Ya mayai. I'm telling you for free. Kwa hivyo wapishi wajue tusipopata nyama wamekula. Ilikuweko ni vile wameikula. As we serve the Lord, we serve with expectations. That is the point. When I was driving my car this way, all the way from Kerugoya, hata wakati nilienda Shell, nilisema weka mafuta naenda kuhudumu. With expectations ya kwamba hata kama hakuna sadaka ya mafuta, kuna wangwana wanaweza kutoa tu hiyo gari ijaze. Those are the expectations of the ministry. And to some extent, hizo expectations zetu tumevunjika moyo wengine wetu kwa sababu ya matarajio hayo. Wengine wameacha huduma kwa sababu matarajio yao katika huduma hayakufanya nini? Hayakutimika. But in the contrary, Paulo anaambiwa na Roho, katika kila mji utakapoenda hakuna mafuta ya gari, hakuna pesa ya sadaka, hakuna nyama ya kuliwa, hakuna mchele wa pishori, bali chenye kinakungojea ni maumivu, ni mateso, ni kifungo. I don't know how many of us would have continued from Miletus to Jerusalem. When you know the Holy Spirit has assured you imprisonment and sufferings await you. Sijui ni nani huyo angekuja kwa kanisa hili kwa conference akijua ya kwamba baada ya kumaliza huu mkutano unaenda ndani. Sijui nani huyo angekuja kwa hii mkutano. Eh? COVID imekuja the other day. Everybody was so much sealed into their rooms. Hakuna mtu angetaka kwenda kanisani. Lakini Paulo anasema, but I don't place any value on my life. Mimi sijali na siweki thamani yeyote kwa maisha yangu. Haya maisha hayana thamani yoyote kwangu mimi. What do I value? Paul says, if only I can finish my race and the ministry that I received from the Lord Jesus of testifying to the gospel of God's grace. Mimi sijali mipango ya kipepo. Paulo anasema mimi sijali mipango ya kiserikali iliyokuweko wakati ule. Mimi sijali upinzani ambao umeinuka, bali kuna kitu kimoja tu ninashughulikia, nimalize, that I may finish my race, mbio zangu nikamilishe.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Nasema na tena nasema na huduma yenye nimepewa na Kristo Yesu ya kufanya nini? Ya kushuhudia to the gospel of God's grace. Wow, from there I believe God is going to give us enough for each and every one of us.
Oh yes.
In the book of Nehemiah, maandiko inasema the reason as to why people were able to build the wall halfway, in spite of all the opposition that was there, it is one, that people were committed to work. Ya kwamba walijitoa, walijipeana kwa sababu ya kufanya kazi. Christian commitment is twofold. Christian commitment is twofold. Kujipeana, tumesema ni kujipeana.
Yes.
Kujipeana kwa Kristo kuna nyuso mbili, if I may use that, if that is acceptable in Swahili. Number one, to finish the race.
Christian commitment is twofold. Number one is to finish the race. Nataka niambie mtu, mimi nikiwepo, ya kwamba kama kuna kitu ya muhimu na ya maana sana katika maisha ya mwokovu, kitu cha muhimu sana si gari, cha muhimu si nyumba, cha muhimu si kuwa na cheo kanisani, cha muhimu si kuwa na vile vitu vya ulimwenguni, but kitu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo is to finish the race.
Oh yeah. Amen.
Ni kumalizia safari ama mbio hizo. Siku ambayo tutasimama mbele ya Bwana, wale ambao nilikuta katika wokovu, nilikuta nyimbo wakiimba nyimbo si za pambio. Hizo za pambio zilikuwa zinaitwa nyimbo za nyama, zilikuwa zinaitwa nyimbo za nyama ini. Waliimba nyimbo za kiroho za kitabu, ile yetu tu. Na katika hizo nyimbo kuna wimbo waliimba katika kila ibada, mũrĩithi nĩagakena rĩrĩa ciothe ikaumĩra. Mũrĩithi nĩagakena hĩndĩ ĩrĩa ciothe igeka atĩa? Ikaumĩra. Ya kwamba na mchungaji atafurahia wakati wanakondoo wote watarudi nyumbani, manake wametoka kwa kichaka. The greatest moment that should be awaited with great anticipation, it is when we get to heaven, because we have completed, or rather we have finished the race. Kujitoa kwako, kujipeana kwako, jipeane ili kwamba umalize mbio zako. This means to work out one's salvation, to contend for one's faith, to be steadfast in one's walk of faith. Pole pole nirudie. Hii inamaanisha kufanyia wokovu wako kazi, kusimama na kuimarika katika imani, kusimama thabiti ama imara katika mwendo wako wa imani. You know, we are living in the days where you cannot tell who is a believer and who is not. Wacha nirudie hiyo kwa Kiswahili. Tunaishi katika siku ambazo haiwezi kutofautisha wenye wameokolewa na wenye ambao wako katika ulimwengu. Manake ulimwengu umeruhusiwa, na munisamehe kwa hii, ulimwengu umefunguliwa malango ya kanisa na ulimwengu umeingia kanisani, na badala ya ulimwengu kubadilika ulipoingia kanisani, mara nyingi ulimwengu umeanza kubadilisha kanisa. Na tunafanya hivi kwa kisingizio ya kwamba tunataka mabadiliko. Tunaleta ulimwengu pole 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 pole, mitindo ya kilimwengu pole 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 inaingia. Mifumo ya ulimwengu pole pole inaingia. Na nataka munielewe, sisemi tukae kama nyani. Hapana, sisi ni wana wa Mungu. Kama ni suti, we should be wearing the best. Kama ni kinyozi, tunakatwa na tunapuliziwa hiyo dawa ya kutuliza akili. Kama ni salon unatengenezwa mpaka watu wanauliza, na huyu binti atoka wapi? Lakini lazima kuwe na mipaka ya kwetu na ulimwenguni, manake hizi ni mifumo mbili tofauti yenye haiwezi kuchangamana.
Oh yes.
I was telling, I don't know whether was my brother here. Niko na nyumba ya marafiki zangu kule ng'ambo. I went to US for the first time in the year 2004.
I went there for studies, but by the grace of God tukapata ile inaitwa ka network kidogo. So niko na jamii moja yenye tumekuwa marafiki mpaka last year wameniita mkutano na wamesema, in case we die, wewe ndiye baba ya watoto wetu. Yaani tumejuana mpaka tumeacha kuwa marafiki, tumekuwa jamii. Kule kule kutapika glass ya mvinyo si mbaya. It is part of the meal. My first culture shock ni wakati nimehubiri South Carolina kwa kanisa la kiroho na unabii ukatolewa pale kanisani. Ni ya kiroho kabisa. Tulipoenda lunch na mchungaji akaulizwa anataka nini kinywaji kabla ya chakula, akasema one beer. Nikamwangalia hivi nione kama ni kweli. Ikaletwa na ikatoa ile sauti ya Tusker na ikatoa pofu. Nikagojea nione kama kwa hakika ataikunywa. Akainamisha tu glass, staili ya Wakikuyu vile wanakunywa pombe. Akainamisha glass ili aweke polepole. Nikaona ameweka kwa mdomo. Saa hiyo mimi nimeacha kuona na macho, nimeanza kuona na nini? Kumbe sikujua niko katika ulimwengu mwingine ya kwamba ile ni chakula. But listen, hata iwekwe chakula, hata ipeanwe ya bure. Nikasema kwa hiyo jamii nakaa na wao. From where I come, a born again believer sipping alcohol is an abomination. I have no middle point for compromise. We cannot talk about it. Sasa nimelazimu wale jamii every time nikienda kwao wanasema, you know, Pastor Paul is coming, tuondoeni wine kwa fridge, hatutaki kumkwaza. Wanaificha, hawaitumii kwa miezi miwili ama mitatu yenye ninakaa kwao. Because we need to put a boundary, a place where we cannot go beyond, a line which we cannot cross. We are a family of God. We must behave as such. We must walk as such. We must be known as such. No compromise. Na kama mnafikiri kwa Yesu hakuna raha, it is there. Ni nyinyi tu mnafanya kanisa kuwa boring. Ukiwaambiwa fanya hivi hutaki, lakini ukienda kule kwa ruracio, nyinyi ndio machampion wa kuimba. Mwana ndanyitagwo na njara ya mothoto nyathini. The same woman ambaye akiambiwa kanisani inua mikono, fanya mikono, na unasikia ni mzito. Ikifika kule nje uko sawa.
Oh yeah.
I know it is getting hotter. We have just begun. But we must finish the race. Sikia mama, lazima umalize. The last time I was here, nilikuta yule mama mwenye ameruhusiwa peke yake kuvaa kofia kwa church. Nilimkuta hapa kwa hii kanisa. I know that woman, she has been here for a long time. Malizia dada. Umalize na nguvu, tena na vishindo, tena na power. So number one is to finish the race. Number two is to complete the task. Sikia, it is to complete the task. Mambo hayo yote mawili ni yako. It has to be done individually. It does not call for collective responsibility. It is an individual call, both to finish and to complete the task. Kumaliza, kukamilisha mbio na kumaliza kazi. That is the word. Allow me to shock you with this statement. Everybody in this church ako na jukumu. Ninajua hamkujua hiyo. Unajua you are not in the praise and worship.
Praise and worship. Si ni kweli? Tena wewe hauko katika kikundi cha kukaa mbele. Eh? Na hapa si pabaya. Hapa kuna mpaka sanitizer. Ukikaa hapa unakaa hapo, uko sawa, uko set. Umeshughulikiwa vyema mpaka maji, na sio ile inaitwa nini, ni Dasani.
Vyema.
Tunaelewana? Wewe hauko hapa. Kama utakunywa maji utakuja naye, kama yule mama anakunywa yake ya kibuyu. Huwezi kuchukua hii. Hii ni ya wangwana hawa wazee wa kanisa. Si ni kweli? Huenda ikawa wewe hauko katika kikundi kile, hauko katika kikundi cha ushers, hauko katika kikundi cha kupika. Wakati walikuwa wanachagua wamama wa kupika walikuruka, sijui kwa nini, sijui walipima nini, hawakukuita ukapike. But I want to tell you something here for free, and I stand to be corrected. Every person that God has called to his kingdom has a task. Uko na kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Wachana na hii, hii itakusumbua. Hawa wazee hawalali. Kama mungejua ile stress iko na hawa watu, mungewahurumia. Si mumeona huyu ndugu, isipokuwa ni nyimbo na kiroho hakuna nyingi, mwili imeisha. Huyu brother, stress imekula mwili mpaka imefanya nini? Imeisha.
Wow.
Eh? Ukiona wengine wapole kama huyu mzee anakaa namna hii, unafikiri ati ni stress. Kuna pakwa rangi, sijui kuna pikwa, generator imekosa mafuta. Eh? Simuliona saa hii hata mzee akinialika alikuwa anazungumza anajisikiliza yeye. Hamkumpata. Ni mimi tu nilikuwa nimeweka sikio namna hii, manake nilijua ananiita mimi. Hawa hawakuwa wameketi, manake na nyinyi mmekaa hamna wasiwasi. Yeah? Watu wa praise wametujenga, wametuendesha zile nyimbo ambazo hazitaki kelele sana. Eh? Eh? Kele maine kuoko. Kama tungewaambia tunataka praise za kurukaruka, hawangekuwa na koo. They just did it to save their throats.
Yeah.
Kwa hivyo kama unafikiria ni kazi mzuri sana ya kufanya, have a date with them. Wakujulishe maombi wanaomba siku ngapi. Wakujulishe. Wakati mwingine wanakemeana wenyewe kwa wenyewe. Wewe ndio umeangusha, wewe ndio umeangusha nini? Bogi. Tunaelewana? But every person in this church has a task.
Amen.
Kila mtu katika hii nyumba ana kazi ya kufanya. Hata wale watu hawajui kuimba, wale watu hawajui kupika, wale watu hawajui hata kutembea ni ngumu. Hata wewe uko na kazi. So tukifika mbinguni, wale watu wanatufundisha mambo ya eschatology. Wanasema ya kwamba kanisa itakaa na Yesu Kristo pale hewani miaka 7. Hiyo miaka 7 inaitwa ya nini? Miaka hiyo 7 watu watapewa nini? Thawabu. Watalipwa. Na ndio tunaimbaga wale Wakikuyu wanasema ya kwamba nitukeranaga inia thumbi yakwa ke? Thumbi yakwa wega. Hapo. Sasa wewe unafaa uwe na yako ili nikikutengeneza na wewe unatengeneza yako. Tunaelewana? Every person in this church must be active enough and cautious enough to complete the task. This is our service to God, our labor in Christ's vineyard, our service, huduma yetu kwa Bwana. In the book of 1 Corinthians chapter 15 and verse number 58, the Bible says, be ye steadfast, immovable, and always about.
Oh, yes. Oh. Amen.
Be ye therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord.
Amen.
Commitment is twofold: to finish the race and to complete the task. Sasa hata kama si wakati wa kufanya application, tunajiuliza swali, kwa mbio zangu niko wapi? Kulingana na vile nimejitayarisha, nitasimaliza ama nitashindwa njiani?
Oh yeah.
Tuko pamoja kanisa? No, tuko pamoja.
Amen. Ndio.
Kana ndikimurie wega, nĩtũranyitana? Nĩtũranyitana? Yaani ujiulize, mama, hii mbio nitaenda namna gani na niko wapi? Nimehema kiasi gani? Manake haujakamilisha na ni lazima ufanye nini? Ukamilishe. Alafu kwa mambo ya task ujiulize, mama na dada na ndugu, kazi ya Mungu. Si ni wa challenge tu kidogo kama watu mnapenda.
Oh yes. Yes.
Hii kanisa inaitwaje? Baba yangu, hii inaitwaje kanisa?
PEFA Thika branch.
PEFA. Hata usiende mabranch na nini, hizo zimekuja juzi, hata hatujajua ni nini. Wengine wetu hata ukimuuliza branch ni nini, anashindwa kama ni roho ngewa mtu gani. Wengine wetu hatujashika. Na ndiposa unaona hawakukuja wala hawajashika. Manake hawajajua kuwa branch ni kuwa region by yourself. Sasa hiyo mkutano ingine hii ndio yenu. Sasa niulize, na mnisamehe kwa sababu sasa sijui, ukiona mtu amekaa kiti ya mbele wachana na yeye. Wacha niulize Mrs. Daktari. Ukiolewa na daktari lazima uwe unajua kila kitu. Manake kumanage daktari si rahisi. Daktari si rahisi. Sasa hii kanisa la PEFA branch ya Thika ni ya nani? Kanisa hili la PEFA Thika branch ni ya Mungu kulingana na Mrs. Mwangi. Wacha niulize watu wa praise and worship. Wacha niulize wewe. Wewe unafikiria hii kanisa ni ya nani? Yeye hata si kufikiria, anaamini hii kanisa ni ya nani? Ameambukizwa na Mrs. Mwangi. Kanisa ni ya Mungu? Ni ya Mungu. My daughter, you have a nice voice. Wewe unaenda far. Sijui kama umeanza kuandika nyimbo. Hujaanza? Umechelewa. Next time I come, tunataka tuzindue album yako. You have a voice and a talent. Yeah. Sasa niambie hii kanisa ni ya nani? Kulingana na wewe. Na usiseme ni ya Mungu sasa, tushajua hiyo. Usiambukizwe. It's yours. Ukiona mtu anakaa karibu na wewe amekupatia ulinzi. He's a good man. You are a good man. Tena ukiona mtu anaitagwa na askofu, simama na mguu mmoja, huyu ni mtu ambaye ako sawa, ako yu. Wewe unaamini. Just whatever the answer, it is 100% correct. Sasa wewe umesema ni yako, huyu amesema ni yetu, huyu amesema anaamini ni ya Mungu, Mrs. Mwangi amesema ni ya God. Si wote wako sawa? Tuwapigie makofi. Wacheni madharau, nimesema tuwapigie makofi. How many times? How many times? How many times? Mungu amepanga viti kwa hii church. Yes, anaamini ni ya God. Hii church ni ya God. Tena ni PEFA branch. How many times does God come here as an usher to plan and arrange things?
Unajua tunasoma. Si every answer is it's right actually. Isiguani mami ulikuja ukakuta ai Ngai nĩokire na banga itĩ eh? Na hura mũgeka Ngai ti mwega eh? Anytime Asha. So hii kanisa ni ya nani? Eh? It is our church. Si ni kweli?
Yes.
God has enabled us to raise an altar. Eh? Si ni kweli? God has provided resources for us to raise an altar. Ama si yeye alipeana? Si ni God hutupatia kila blessings. God avails himself every minute so that he can answer to our needs. Si ni kweli? But how this church is, how this church will be, the growth, the success, the beauty, eh? It will be controlled and be determined by you. Utinanyita. Nĩkwaragio gĩkũyũ gũkũ rĩmwe na rĩmwe. Vile hivi kanisa itakaa, maendeleo ya kanisa hili, hazina ya kanisa hili, mali iliyoko kanisani hili inategemea jinsi sisi ambao ndio wenyeji wa kanisa wanataka. Hakuna mahali ati Mungu anakuja ati Mungu leta vitu. Ni wewe uende duka. Mbinguni hakuna carpenters, waliachwa hapa. Manake wakienda mbinguni hawajengi, kule kunajengwa na dhahabu, hawawezi kujua mambo ya mbao. Kwa hivyo kama kutakuwa na kiti, including the most beautiful seat that we have for the bishop, imenunuliwa na mtu, imejengwa na mtu, ni mzigo mwanadamu alibeba, ni hazina, ni pesa aliendea bank akanunua.
Oh yes.
Tunaelewana kabisa?
Ndio.
So it is God's house. Yes, Mrs. Mwangi, 100% correct. It is God's house for us. Let me come to you with another question. Kama hii nyumba, God forbid, itapata moto usiku wa manane, ni kitu gani ndugu kitakufanya utoke kwa nyumba yako kwa kitanda uje uzime moto hapa? Just give me one thing. Wacha nirudie swali ili tuelewe. Kama hii nyumba inaweza kushika moto usiku, God forbid, isemekane PEFA inaungua, PEFA kuna moto, ni nini kinaweza kukutoa kwa kitanda yako usiku ukimbie mbio mpaka mama anakuambia ingawachoki umeacha fulana? Ni nini hicho? Whatever the answer, you are correct.
Nisiaibike pamoja na Mungu wangu.
Nisihaibike pamoja na Mungu wangu. What about you? Juni yetu na singependa eh? Iharibike eh? What about you? Ũngĩta huyu mzee wa nyumbani, ni mzee wako etagwo ithe wako ithe wakago nĩkĩ gĩngĩtũma ũmũringaringe wakago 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 nĩ kũrabĩa? Unajua mimi ni wa Kirinyaga, tunasemaga ni kũrabĩa, nĩ kũbĩire ni ũkĩra no gũkoma ũkomete haha na nyũmba nĩ kũbĩa ĩrabĩa, kwa sababu kanisa yetu inachoma.
I want to throw a challenge to you, my brothers and sisters. Eh? Mimi ningetamani ya kwamba utoke kwa kitanda chako ukuje uokoe spika yako yenye ulinunua. Nitakimbia nikazime moto ili spika yangu yenye nilibuyia Mungu isichomekee hapo. In the year 2007, I went to Nairobi. Nimeenda kwa church yetu, nimekuwa transferred. Mimi ndio mchungaji ambaye ametransferiwa sana 13 times. Kabla Yesu hajakuja, nimetransferiwa 13 times. Some of them very malicious. But now I am at Kerugoya Pefa, mahali ambapo niko sahi. Nimekuta hizi pulpit yenye inakaa kama mgao. Eh? Ni kisanduku kubwa, nilikuwa naonekana namna hii. Sasa ni Bwana asifiwe, niko na hapa chini na ni ya mbao, imejengwa kama cupboard. Ilikuwa hapo ndani mnaweka sadaka, hapo ndani kuna chondo, hapo ndani kuna drawers hapo. Kwa hiyo pulpit. Nikasema hii bwana, nikajaribu kuikata miguu ili at least tutoshane. Nikaenda Nairobi, Luthuli Avenue, duka ya Kalasinga, nikakuta pulpit kioo 3 times this one, upana, uzito, kioo bwana. Nikamuuliza hii ni pesa ngapi? Akasema kama wewe taka hii 78,000. Nikamwambia huwezi kata? Sema takata nini, nishakata mali yote ni 78,000. Na 2007 nikarudi kwa mfuko yangu nikahesabu 78,000 shillings. Nikakomboa taxi ikanipelekea mahali nilikuwa nimeweka gari, nikairudisha Kerugoya. Hiyo nyumba ikichomeka leo, God forbid, nitafikishiwa nguo barabarani, niende nikaokoe nini pulpit yangu. Nitakimbia nguo, nitakumbushwa nikiwa barabarani, niende nikazime nini moto, pulpit isifanye nini. I want to challenge someone before we get deeper into this. Do something individually in this house that will make you miss to come here every day. Ile mkeka imewekwa kwetu na mzee ameikanyanga, sijui kama ameikanyanga wakati walikuja kufungua kanisa ama iliwekwa baadaye ama ameikanyanga. I preached and before I finished, wamama wawili wakashikana wakasema hii madhabahu tutaweka mkeka 158,000. Watu wangapi? Hiyo kanisa ikichomeka watatoka kwao mbio, waje waokoe nini? Mkeka yao yenye walileta kwa nyumba ya. I am challenging somebody today. Wacha uwe na kitu ambacho unafanyia Bwana chenye ambacho unaweza kusimamisha mbele ya Bwana wakati siku itakuwa mbaya. This is what we call commitment. It is an individual call, and I'm coming to that. It is an individual call. You must rise to the occasion. Do something that when you are in a fix, you can remind God. There is a guy in the Bible. After receiving the prophecy that he's about to die, he did not even argue with the flesh like himself. He turned to the wall. Maandiko anaitwa nani? Hezekiah. Not Hezekiel. Hezekiah. Maandiko inasema Nabii amesema utakufa, weka nyumba yako sawa. Akasema sina haja ya kuzungumza na wewe. I don't have to bargain with you. You are just a messenger. You are just a vessel of use by God. He turned to the wall so that he can face that God. Na maandiko inasema hakusema rimakandarababoseketaraba. Oh, rimayandaraba. Hakuomba. The Bible says he reminded God. Na anasema nini akiremind God? Kumbuka Mungu wangu, vile mimi kama mwanadamu nimesimama mbele yako na utauwa. You know there comes a time wakati ambapo hutaambia Mungu kumbuka sisi wa PEFA. There comes a time when you should tell God, ririkana niĩ Ngai, nikumbuke mimi, kumbuka matendo yangu, kumbuka mienendo yangu, kumbuka kujitoa kwangu, kumbuka kujipeana kwangu, kumbuka jasho na machozi yangu kwa ajili ya kazi yako. Now, what is commitment? Saa imeisha. Number one, this is just a definition, si lazima uandike. It's an act of subjecting oneself to control or supervision of the other. It can as well be defined as to bind as by promise and also as to pledge oneself to a certain cause. Maneno mengine huwezi kutafsiri, hata watafsiri wanasemaga ni hivyo. An act of subjecting ni tendo la kujiweka chini ya uangalizi wa mwingine. So when we are talking of commitment, we are committing to who? To God. The Bible says in the book of Psalms 37 verse 5, commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalms 37 verse number 5. I want to quote a statement by the former US President Barack Obama. He said, and I quote, "A change is brought about because ordinary committed people do extraordinary things." End of quote. A change is brought about because ordinary committed people do extraordinary things. End of quote. Nimezunguka leo. Dr. Mwangi is one good gentleman, together with his wife. Mama ndiye alinikujia kwa barabara, I mean kwa parking, and then handed me over to the husband, who took me around, gave me a tour of this building. And when I was coming downstairs, nilisema hivi, kama kuna kitu mbingu inaweza kudharau, I don't know whether it's one can be despised by heavens. Lakini nikasema kama kuna kitu mbingu inaweza kusahau ama kudharau, sio hii kazi. Hii kazi kuna kitu inasema, kuna kitu inasema that you people have done beyond your ability. You are the modern Macedonian church. You are the people that gave their hearts first before they gave an offering. Hii nyumba imewazidi nguvu, inaonyesha watu ambayo wamejitoa. Ninapoangalia nyinyi, hakuna matajiri hapa. There are no millionaires, but there are people who believe in what God has said in his word. This is what I believe. This is what I stand for. That together, we can do it if we only believe in him who owns everything. So Barack Obama says that change is brought about.
When ordinary people who are committed decide to do things in an extraordinary manner. Ona Mungu akiuga amen. You know, sikujua for a very long time ya kwamba tuna mamlaka ya kujenga. Somebody talked about creating. Eh? Kuna mtu alisema, ni wewe. Siku moja niliongoza wanafunzi tutoroke shule. It's a confession. Ili kama mwalimu bado ananichukua kwa moyo anisamehe. But one day I mobilized people. Mimi unaona hapa. Behind the back of our teachers. Tukapika chapati na chakula. Hawajui. Hawa hawajui. Tukasema sisi Thursday hatuingii class saa 8. Na nikaambia watu waoga wabaki, manake hatujui kama tunaweza kukuja tufukuzwe baadaye. Tukatengeneza maneno yetu pole pole, tumenyamaza. Sasa tunakataa kwenda shule, kwenda wapi? Do you know where we were going? To the airport. Kwenda kufanya prophetic declarations. Hawa hawajui. Sisi tukatoroka shule. Saa 6, saa 7 hapo wakitupatia githeri ya shule, wanaona Nissan inakuja, tukaingia. Hatutaki hiyo githeri, sisi tumejisort. Kwa buti ya Nissan tukaweka masufuria ya karambe ile kubwa ya mchele na chapati na mbifu. Tukaishia. No permission, no nothing. Tukaenda airport. Wale watu wanajua wakati huo kulikuwa na waving base. Ilikuwa inaitwa waving bay ama waving base, I don't know. Kulikuwa kule juu ya it was a bay. Kulikuwa kule juu unaenda unafanya watu wenu namna hii wakiwa kwa ndege. Hata haujui kama anakuona, ati ni waving, ati ni mahali ya kuwave. Tukasema tunaenda kukaa hapo. We occupied the airport, Manna Bible College. Waoga tukawaacha shule. Tukaenda na tukashikwa. The worst story about it, tulishikwa. Tumeenda tumerandaranda airport, tumeenda pale Waving Bay. Eh? Kila ndege ikianguka, mimi nasema hiyo nataka niende na hiyo. Ingine ikianguka, hiyo nataka niende na hiyo. Ingine ikianguka nasema hapana, hiyo haikai poa, sitaki hiyo. Ingine inaanguka tunasema ndio, ingine inapaa nitaenda na hiyo. Tulipokuwa tunatoka hapo, kumbe tumekuwa noticed, tukawahiwa hapo, tukaingizwa ndani. Who are the leaders of this team? Mimi na ndugu mwingine ndani, wengine wakawekwa hapo nje, wamegadiwa na askari kama wanne, plain clothes. We were interrogated for an hour. Mimi na kiherehere yangu na ujinga yangu na imani, eh? Nasema sisi ni wanafunzi wa Manna Bible College, the best Bible college in East Africa. Wanauliza Manna iko wapi? Ni ile ya Biblia, lakini iko hapa Rongai. Tukajitetea, tukasema tumekuja hapa kufanya assignment ya kiroho. Because we are international, we are being prepared for international engagement.
Amen.
So we came to check the airlines that land in our airport. Mpaka askari akasimama akanisalimia. Tukatoka tukaenda tukakula chakula, tunazichanganya na mate na nini na kushtuka. Hata hatukusikia flavor ya chapati. And we went back to school. The team that we went with, because we made declarations. Tukasema tutasafiri, maana Bible College is not our last destination. Alafu tukadeclare tukiwa kwa gari na tukashikana mikono, we shall become leaders in this organization. All of Them, 20 sijui two of them, they are either regional bishops or district overseers. All of us.
Oh yes.
Eh? Number two, mimi zile mandege zote nilihesabu zote zote na zingine nimeingia.
Aya. Amen.
You know, when we are talking of repositioning ourselves, because kanisa la Bwana limeyumbayumba na kupotea na kupoteza mwelekeo. We are the people that if we call fire, it will come down. We are the people that if we call rain, it will come. We are the people that if we say, be ye healed, they will be healed. Can we become the ordinary who are willing to do extraordinary things?
Oh yes.
Because change will only come when we ordinary refuse to be ordinary anymore and start doing things in an extraordinary manner.
Amen. Amen. Oh yes.
I know the lunch is here, but allow me to mention one thing, still in definition. From the Bible perspective, commitment refers to a wholehearted, selfless dedication to God. Wholehearted, selfless dedication to God. That is the meaning of commitment from the biblical perspective. Commitment refers to a wholehearted, selfless dedication to God. Wholehearted. Yaani kujitoa kumhudumia Mungu kwa moyo wako.
Oh yes.
Our Father talked to us about tithing. Eh? Why should we be reminded to tithe? And it is our practice. Eh? Yaani ni desturi yetu. Si ni kweli kanisa? Ni desturi ya waokofu na Wakristo kutoa sadaka na fungu la kumi. Why should we be reminded? Simply because our commitment is getting diluted. We need to step up. Tunahitaji kuinuka na kuinua kujipeana kwetu, and it should be all round. Kuna watu wanajipeana kwa kuimba ena iwe iwe shangwe na iwe, lakini ikifika maombi anaangalia watu, hiyo inakuwa ngumu. Commitment means, from the biblical perspective, it refers to what we call wholehearted, selfless dedication to God. Ati mimi na moyo wangu. Kabla haujafika kwa nyumba, mimi na moyo wangu. Wachana na nyumba yako. Mimi na moyo wangu nimeamua na nimejitoa kumtumikia Bwana no matter what. No matter what. Allow me to give you the last one. Sorry. Commitment is a life of choosing to be alone. It is a life of being alone. It is a choice of being alone. Ni maisha ya kusimama peke yako. Hii si ya watu, ni ya peke yako. And I want to be very practical, very practical today.
Very practical. You know, ugonjwa mkubwa ambayo umetukuta sisi watu wa kiroho ni wakati ambapo tunajihisi itafanyika wakati ambapo tunafanya tukiwa kundi. I want to repeat that. Shida kubwa yenye imetupata sisi watu wa kiroho, and that is why mnaona ni kama tunarudi nyuma, ni kama tunaachwa nyuma, ni kwa sababu tunaamini ya kwamba kila kitu ili kifanyike lazima tuifanye kama kikundi. Tutakuwa na fundraiser, eh? Nimeenda kwa makanisa unakuta ya kwamba kuku inainuliwa, sema pesa ngapi kwa hii kuku? Ni soko ya kanisa. Mtu mmoja anasema 50, mwingine anasema nimemuongeza 4, 4 shillings, 4 shillings. Mashilingi haifanyi kazi Kenya. Hata ukienda supermarket uwe kuna mashilingi ya kurudi unapewa peremende. Sasa unakuja kanisani, nyumba ya Mungu, a whole child of God, umemuongeza 4. Yaani mnapoteza muda, hiyo kuku inafika 150, nimemuongezea latte, ikifika 500 kuna bahati kubwa. Mungu ameshuka. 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 Nimeenda kwa chachi moja, sitataja. Mchungaji akasimama akasema, tuko na hitaji hii kwa ajili ya hii, itatugharimu milioni 1.5. In fact, they were building Sunday school classes. Jamaa mmoja anasimama anasema, mimi na mke wangu. Mke ameketi. Alipotaja mke, mke akasimama. Huyo ni mke mwema, akasimama akasema, mimi na mke wangu tutatoa hizo mchungaji 1.5. Nasikia sasa unauliza wewe ulikuja kwa kanisa la Bwana ubarikiwe tu na picha. Picha ndio utapeleka mbinguni kanisa. Si afadhali ununue duster, duster. Eh? Badala ya picha peke yake. Tunaelewana? Ati wewe una kipawa ya kupiga ngemi. Ati ona kukiulizwa nani atatusaidia, anasema inang'ania mama fulani. Manake unajulikana wewe, kwa hiyo unaitoaga kwa mapafu, inaingia kwa ribs, inatokea kwa muscles, mpaka inatoka vizuri. Barikiwa na kitu ingine, ongezea baraka zako, ongezea ujuzi wa kufanyia Mungu kazi, si picha peke yake. Sasa hapa naona kazi mingi imebaki, kazi mingi mzee hata inamsumbua huyu mzee, mkiona anasumbuka, ananiambia tukiwa kwa ofisi kule anotulelekia, you know. Na Mungu ametubariki hapa, tumenunua magari, tuko pale nje, manyumba tunajenga mpaka mahosteli. Si useme tu mifuko 100 ya cement nimeleta mzee, fanyana nayo kile unataka, kile unataka. Ukiangusha Mwangi atasema hata nikiwa mchungaji, lori mbili ya mchanga ndio hiyo. Ukimaliza hivyo, mama mwingine hapo anauza mitumba hapa Thika, na Mungu anampanulia mipaka. Utasikia anasema mafundi nitalipa wiki moja. Hii kitu tunamaliza. Sasa lazima tungojee soko ya mwezi wa pili. Na hiyo soko ya mwezi wa pili kuna testimony. Mnajua watoto tuliwarudisha shule mwezi jana. Sasa mkuje pole pole twende mosi mosi, hii nyumba tutamaliza. Si hata imefunguliwa na rais wa PEFA. Kwa hivyo twende pole pole, tusiharibu, tusimwage tukionolia. Mnajua tunaanza kumwaga tukifanya nini? Tukionolia. Yaani unaleta mpaka misamiati ya Kikuyu hapa. Na badala ya kusema na lugha, badala ya kusema rama shakata, Bwana anasema nitoe 200. Wewe unaanza kusema misamiati ya Kikuyu. Ati mwemenye mutigaita mugekate. Anasema hata hatuko nje, nyumba imekamilika hii. Kwa nini lazima ipigwe plasta kule? Ni nani ataenda kuguza kule? Hata kukaa hivyo ni neema tu, kutoko tuko sawa. God Mama, Mungu anakuita wewe. Mzee, Mungu anakuita wewe.
Oh, yes.
Commitment is a life of being alone. Wamama, huyu mama tu anachukuliwa tu kisirisiri, kisirisiri tu na wale aliameta kwa hiki kisirisiri tu, anapelekwa pale town, anaambiwa fanya retouch, gusa nywele ukiacha, gusa ukiacha, gusa mpaka mama anakaa smart. Zile nywele zingine si za kuchomwa, inaguswa inaachwa, si mnasijua ile ya kugusa unakuta sime Mama akitoka hapo mpaka mzee anauliza huyo ndio. You know these are the things. Wazee wengine mnakamata mzee mnampeleka, kuna suti zinatoka Taki, anachukuliwa tu anafichwa na pale, akijitokezea namna hii mpaka watu wanashindwa ni yeye ama ni yule ndugu yake mdogo, na imefanywa na mtu mmoja. You know, commitment is a life of being alone. It is when you do things alone for the purpose of glorifying God. Yeah? Can I hear an amen? Having said that, because if you want to be hated by people, cheza na masaa yao ya lunch. Kuna watu wanaonaga kizunguzungu, kuna watu Kiswahili Swahili, kuna watu wanaonaga roundabout, kuna watu wanasikia acid inatembea ikienda juu ikienda chini. Sitaki tuharibu hiyo. Mimi mkinipatia nafasi saa 8 nigonge masaa 2 niende nyumbani. Bwana awabariki sana. Bwana awatende mema. Bwana awainue. Bwana arejeshe kujitolea. Amen, amen.